Nauliza maswali, huyo Aucho kacheza? Mimi maana mimi sijamuona, sijui Bangala. Kuna mtoto alikuwa anaitwa Mkude Nungunungu, alikuwa katikati, aliwachukua wale wote. Hizi nani hizi jezi si hazina mifuko, lakini walichukuliwa wakati wako na mifuko, kulikuwa na mifuko bamdia. Kwa hiyo mimi binafsi yangu hatujafurahia sana, ila tumefurahia pira ambalo tumewapigia siku ile. Lile ni pira ambalo linaitwa mama mkanye mwanao. Na kama wao wanajiweza, waombe mechi ya kirafiki tucheze nao. Si wanajiweza waje, hata saa 8 mchana sisi tunacheza waje. Kwa sababu wale wao walikuwa wanaomba mpira uishe. Sisi hatuna shaka. Sisi tuna shaka gani sasa na wewe rafiki yangu? Sisi hatuna shida na wanajua kabisa mnyama akikaa kileleni kumshusha vije vifaru vyaje makombola ni hatushuki mpaka ubingwa. Na tunawaambia kombe hili tutalichukua mpaka sisi tuchoke. Wao wanalitaka kombe, kombe atakalolichukua labda kombe la kahawa, watasukumizia na sambusa za nyama. Ila sisi kombe hili tukilichoka ndo tutajua tutawapa. Ila sisi hatuna shida, waache hata watapetape, ila mwisho wa siku kombe litarudi kwa mwenyewe. Musika mafuta na maji vitajijenga tu. Kwa hiyo wajua hatujashabikia draw, tumeshabikia timu na tumetoa onyo. Sasa kama onyo wanaona kama limelegea legea, watake mechi hata kirafiki, hata saa 6 usiku waje kama wanajiweza. Kwa sababu wao siku ile ndo walikuwa wanalala, wanasema kipa ananya kamishale, kipa siku ile alikuwa ananya kabalale, maana alikuwa analala muda wote. Kwa hiyo waje, hata kesho waje.
Bwana, tarehe 18 mnakwenda Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa NBC Premier League.
Yeah. Yeah.
Simba ndo bingwa mtetezi wa NBC, maana bingwa mtetezi ni yeye, lakini yuko nafasi ya pili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiangalia mpaka sasa Yanga amekuwa juu yenu. Unafikiri labda Simba kwa nini mpaka sasa yuko nafasi ya pili? Kwa picha yako unaona kwa nini mpo nafasi ya pili mpaka sasa? Mnakosea wapi, mnapatia wapi?
Sidhani kama tunakosea, ni wakati tu. Unajua siku zote mtoto ni mtoto. Kwa hiyo mtoto siku zote akililia wembe wewe mpe. Mtoto kataka kukaa juu. Kwa hiyo mwache akaekae juu akusafishie, apake pake rangi kwanza. Wao wenyewe wanajua kwamba sisi ndio ina nafasi yetu. Mimi nimekwambia sisi kombe letu alichukua mpaka tuchoke. Kwa hiyo kuhusiana na nafasi ya pili, sisi msimu uliopita alituacha point 11. Yeye alicheza mzunguko wa kwanza hajafungwa mechi hata hii hata moja. Alivyorudi mzunguko wa pili likawa jua la jioni. Sisi tunakuja kama hatuji vile, yani kama tunawafunga afu hatuwafunge, yani tunasogea kama hatusogei. Kwa hiyo kilichokuja kutokea wewe mwenyewe umeona. Wametapatapa mwisho wa siku kila mtu, yani nimekwambia mafuta na maji vitajitenga, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Sisi kuwa na nafasi ya pili tumepishana nao pointi 2. Bas, wao wana 21, wao wana 20, sisi tuna 18. Amini, ya, sisi tuna 18. Kwa hiyo mimi sidhani kama tumepishana sana. Na wao wenyewe wanatapatapa, yani wanajua kabisa huyu kiumbe anaokuja huku shughuli tunayo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina shida, sina shaka kwa sababu kama wewe kuku wako ama manati ya nini bwana? Wewe kuku wako manati ya nini wewe?
Uwanja, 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 uwanja. Simba tumesikia hapa taarifa zikitoka tena kwa rais wa heshima na mwekezaji wa bilioni 20 pale, namzungumza Mo Dewji.
Yeah.
Amezungumza Simba kutokana na madhila yaliyotokea hapa katikati, nyinyi mnataka kujenga uwanja. Kuna B mbili imewekwa. Mchakato wa mashabiki wa klabu ya Simba hili la kuwa na uwanja wenu, kwa nyinyi mmelipokea kwa mtazamo gani na mpo tayari kwa kuchangia kwa kiwango gani swala hili lifanikiwe?
Kwanza sisi tunashukuru Mungu. Congratulations kwa rais wetu wa heshima, tunamrespect and tuna yani katika jambo ambalo mashabiki wa Simba wamelipokea kwa mikono miwili kama sio mikono minne, basi ni jambo hili la uwanja. Sisi tunawaomba viongozi wetu, mwenyekiti wa bodi, mshauri, CEO wetu, rais wetu wa heshima. Tuna shauku na uwanja wetu na mashabiki wa Simba wako tayari kwa lolote ambalo linatakiwa lifanyike kuhusiana na uwanja. Wao watuambie mchakato wa kuchangia uwanja unaanza lini. Nasikia kuna baadhi ya watu wanaongeongea sana. Wana Msimbazi, haya matusi ambayo watu wanasema sisi hatuwezi, tusichukulie kwamba kwetu ni matusi, bali tuchukulie ni chachu ambayo inatufanya sisi tusimame imara na tuwaonyeshe kwa vitendo na si kwa maneno. Kwa hiyo tunalolitaka sasa hivi kama mashabiki, tutajiwe mchakato wa uchangiaji wa uwanja, tunachangia vipi ili mradi tujenge uwanja wetu. Najua kuna watu wanaropoka sana, najua kuna watu wanaongea sana, najua kuna watu wana propaganda. Kwenye hili hatutaki propaganda. Uongozi kwenye hili tunahitaji vitendo zaidi. Tunajua kuna watu wanasifika sana kwa propaganda, wanasifika sana kwa uongo na wanasifika sana kwa kudanganya danganya. Kwa hiyo sisi binafsi yetu tunauomba uongozi wetu utuambie lini na muda gani utafanyika mchakato wa uchangiaji wa uwanja. Sisi wana Msimbazi kuisimamisha Mo Arena inawezekana kama tu tutajidhatiti, lakini kama tu Uongozi wetu tayari umeshajidhatiti na sisi mashabiki tupokee ili kwa pamoja tudhihirishe ile dhana yetu ya sisi ni nguvu moja. Tunaweza kuisimamisha Mo Arena na tunaweza kusimamisha Mo Arena ndani ya mwaka mmoja ama mwaka mmoja na nusu. Mo Arena ikafanyika, ikatengenezeka na ikafaa, na sisi mashabiki tukaenda tukawa na uwanja wetu. Hili linawezekana. Tumelipokea vizuri na kwa mikono miwili na tuko tayari. Yani mimi binafsi K Mziwanda niko tayari kuchangia uwanja kwa ajili ya maendeleo ya timu yangu. Tayari watu wameshajitokeza na wadau, na kama hili lilizungumzwa kama mzaa, wajua uongozi, sisi binafsi yetu kama mashabiki tunalitaka kweli na hili tunaliweza kama mashabiki. Tazama mashabiki wa Msimbazi wako wangapi? Chukulia tu wale mashabiki ambao wako kwenye peji yetu ya Instagram milioni 3. Kila mshabiki atoe 2000 tu, kuna hela ngapi hapo? Au kila mshabiki achangie bukubuku, kuna shilingi ngapi hapo? Kwa hiyo sisi binafsi yetu tunautaka uwanja. Yaani viongozi wakae wayapange, watuambie utaratibu unakuwaje, sisi kuisimamisha Mo Arena tunaweza. Sisi ni nguvu moja.
Bwana, mwisho kabisa, Chama mnamhitaji?
Chama tunamhitaji. Yule kwanza sijui hata niongeje. Ila mimi naamini dirisha dogo litaeleza. So sisi hatutaki maneno mengi, hatujawekeza sana kwenye propaganda. Tumewekeza kwenye kufanya ukweli. Kwa hiyo tusubiri. Kuna watu wamesema Chama ataenda kwao. Labda mimi sijui bwana.
Kina nani wamesema?
Ila hao kwani hujawasikia?
Umesikia kuna watu wamesema? Mimi sijasikia na nakusikiza wewe hapa.
Mazuzu anaitwa Mazuzu, mimi naitwa Mazuzu.
Ah, Mazuzu.
Mazuzu FC. Wao wamesema Chama anaenda kwao. Ila mimi nawaambia kuna vyama vingi, kuna CCM, kuna CUF, kuna Chadema. Inawezekana kuna hicho chama kimoja anachokitafuta basi ni ndani humo, lakini chama masuper maestro 333, basi tusubiri dirisha dogo litaeleza.
Au sio?
Muda utaongea, kwani sisi tuna shida?
Au sio?
Hatuongei sana.
Nipe mkono tushindane.
Kama wanabisha tupe mkono tushindane.
Haina.
Kama wanabisha watupe mkono tushindane.
Oh.
Tukutane dirisha dogo.
Oh, bwana, wewe ni shabiki wa club.
Mzee wa Mikito Nunu.